Nasisitiza watendaji wote wa serikali kuendelea kuziunga mkono taasisi zetu binafsi, taasisi za dini zinazotoa huduma kwa wananchi, kama ambavyo mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Mongella alivyoeleza anavyoshirikiana na kanisa hili pia. Na kwa maelezo haya sasa, watendaji wa serikali msiwe kikwazo kwa maendeleo ya taasisi za kidini. Wapeni ushirikiano viongozi wetu wa dini, wapeni ushirikiano wawekezaji wote wanaotoa huduma za kijamii walioko ndani pia hata nje ya nchi, ili waweze kutekeleza majukumu yao kwa urahisi zaidi. Nataka nikuhakikishie kuwa azma yetu ya kutekeleza ahadi zote zinazotolewa kwa wananchi na ahadi zilizo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kuwa lazima zitekelezwe. Moja kati ya changamoto iliyoelezwa hapa ni changamoto ya barabara kutoka Kikatiti mpaka hapa Sakila. Ahadi hii ya ujenzi wa barabara hii ni ahadi iliyotolewa na marais wetu, Rais wa awamu ya 5 hayati Dr. John Pombe Magufuli na Rais wa awamu ya 6 ambaye sasa yuko madarakani Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Nataka niwakumbushe watumishi wenzangu wa mkoa wa Arusha na wilaya ya Arumeru, hii ni ahadi ya viongozi, tena marais. Ahadi hizi ni za Chama cha Mapinduzi ambazo ziko kwenye ilani. Ahadi hizi katika kipindi kilichokusudiwa ni lazima zitekelezwe. Baba Askofu Mkuu na wageni waalikwa, kama ambavyo mmeeleza kuhusu changamoto hii ya barabara, na mimi nimeipita pia leo na kuiona. Kule mwanzo kumepita pita katapila afu likaishia katikati. Inawezekana katapila hili liliandaliwa kwa sababu mimi nakuja. Sasa mmefika katikati, mmeshindwa kufika kabisa Sakila. Maana siku za kukarabati hiyo zilikuwa zishafika jana jioni. Huku juu hamjamaliza. Hapana, barabara hii lazima itengenezwe iwe safi wakati wote wa majira ya mwaka. Sasa niwaagize TARURA, TARURA Arumeru, TARURA mkoani. Mimi nikishamaliza shughuli zangu mkoani Arusha, leo leo mkutane, mpange namna ya kuitengeneza barabara hiyo kutoka Kikatiti mpaka hapa Sakila. Rais wa awamu ya 5 alishasema na rais wa awamu ya 6 amesema. Aliyesema ni rais, hakuna mtu mwingine anaweza kupinga maagizo ya Mheshimiwa Rais. Nenda mkae mtengeneze bajeti ya haraka haraka. Mmeshindwa, ombeni makao makuu mpate fedha mwanze kuijenga barabara hiyo, hata kama ni kwa kilomita moja moja. Serikali yenu hii inayoongozwa pia na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan inatambua, inathamini na inaheshimu mchango wa dini katika maendeleo ya serikali yetu, na tutaendelea kushirikiana na taasisi zote za dini, makanisa na misikiti katika kufikia malengo mlioyaweka ambayo pia ni maslahi kwa Tanzania. Nitumie nafasi hii kukupongeza sana Baba Askofu Eliudi Sangya, mkuu wa kanisa lakini mkuu wa chuo na mbeba maono, kwa kuongoza vyema chuo hiki hadi leo kinapotimiza miaka yake 40. Tumpigie makofi Baba Askofu. Lakini vile vile mimi natambua mafanikio yenu yamesomwa kwenye risala. Mkuu wa mkoa amenijulisha kabla sijafika hapa mafanikio ya chuo hiki.
Nimefurahi sana pia kusikia idadi ya wahitimu kubwa sana ambayo imetamkwa hapa ya wanachuo waliohitimu hapa zaidi ya 10,000. Hapa kwa hakika mmeweza kujenga hazina na kuitengeneza hazina kubwa ya watendaji katika shamba la Mungu. Nasema haya kwa sababu nanukuru pia Biblia Takatifu, kile kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 2. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana, basi muombeni Bwana na wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Kwa idadi hii ya wahitimu, hakika mmechangia maarifa kwa watendakazi ambao wanakwenda kufanya kazi ya mavuno katika shamba la Bwana. Na kwa upande mwingine, mmetusaidia sana sisi serikali kupitia wahitimu hao, kwani mmeongeza mawanda ya upatikanaji wa huduma za kiroho ambazo tunazihitaji sana, hasa katika kipindi hiki ambacho dunia imekumbwa na changamoto ya mmomonyoko wa maadili.
Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mgeni rasmi siku ya leo wa taifa hili nzuri la Tanzania, taifa ambalo linajaa amani, utulivu, taifa ambalo halina ubaguzi wa makabila, taifa nzuri linalopokea wageni bila shida yoyote. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu, mwanzilishi wa maono haya hapa Sakila, sehemu ambayo mimi nilikuja kusoma pia mwaka wa 1995. Waheshimiwa viongozi wote waliopo wa serikali na dini, namshukuru Mungu sana kuwa hapa leo kutoka katika nchi ya Kongo Kinshasa, taifa ambalo lina matatizo makubwa sana. Kila sehemu kuna vita, hatuna utulivu kama ninyi. Hatuwezi kumwabudu Mungu kwa amani kama mnavyoabudu hapa Tanzania. Na kila ninapokuja hapa nasema, ee Mungu, tupe amani walionayo ndugu zetu wa Tanzania pia. Na amani hii mlionayo mnatakiwa kuilinda, kwa sababu taifa bila amani, yaani raia watakuwa na matatizo makubwa. Sisi juu yetu kuna ndege za vita, helikopta za vita, mabomu kila sehemu, watu wanauawa kinyama, wanawake wanabakwa, watoto wanauawa, watu wanakatwa katwa na mapanga. Na wakati mwingine tunaweza kuwa kanisani hivi tunamwabudu Mungu, lakini unashangaa bomu linatupwa, watu wanakufa. Lakini Tanzania hii Mungu amewapa amani. Na pia ninashukuru sana leo kumuona uso kwa uso waziri mkuu wa taifa hili. Tofauti kidogo na kwetu, naona viongozi wetu wa serikali Tanzania ni wako karibu sana na raia, pia wanyenyekevu sana, kwa sababu ingekuwa kule hata kusogea ingekuwa sio rahisi. Na leo Mungu amenifanya kumuona kiongozi wa serikali ambayo kwa wakati fulani walituma majeshi ya Tanzania katika taifa letu kuja kutusaidia katika yale matatizo, na walifanya kazi kubwa sana ambayo tunaikumbuka mpaka leo. Namshukuru Mungu kuwepo hapa. Ninaamini siku ya leo ni siku ya baraka. Bwana awabariki.
Tunamshukuru sana kiongozi wetu Rais, na kwa kweli naomba Mheshimiwa Waziri Mkuu umpelekee salamu zetu kwamba tunampenda na pia ni kiongozi ambaye ameonyesha umahiri wake kama mama mwenye huruma na mwenye upendo, hasa ukiangalia katika vyama vya siasa ameweza kuweka pia mawasiliano na mahusiano mazuri kati ya vyama hivi vya siasa. Hili ni jambo la kushukuru, ni jambo ambalo linaonyesha ushirikiano na kukua kisiasa pia. Kwa hiyo tunamshukuru sana mama, tunashukuru serikali yetu na tunashukuru sana Mheshimiwa Philip Mpango, makamu wa rais, ambaye amemsaidia mama katika maeneo mengi. Ni mtu ambaye mimi binafsi ninampenda, ni mtu mnyenyekevu sana ambaye anaendesha shughuli zake kwa unyenyekevu na kwa upendo mwingi.